Mwana mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, semaji la taifa. Mange Kimambi bwana amechukizwa hapa na shabiki mmoja hapa. Amechukizwa hapa na shabiki mmoja anajiita Mgodini underscore inc. Huyu Mgodini underscore inc bwana amekuja kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuonekana na mponda sana Diamond Platnumz, kwamba bwana ni mwanamuziki mshamba ambaye sasa hivi yeye bado anaamini YouTube, wakati wanamuziki wakubwa duniani sasa hivi wako kwenye ma Spotify, wapo kwenye ma Apple Music huko wanapata mapesa ya kutosha, yeye bado anahangaika na YouTube. Unaona bwana. So Mange Kimambi akawa amesema kwamba huyu mtu siku na kipindi alisema hataki kushindana na wasanii wa Bongo, yani Diamond Platnumz sasa. Sababu yeye level zake ni kina Wizkid. Sasa mbona akarudi mdogo mdogo kushindana na wasanii wa Tanzania? Nyie nimecheka mimi jamani kaa. Kwa hiyo kupambana na wa Nigeria ndo tume give up tena. Anasema kwamba yani mwaka 2023 bado nakomaa na YouTube mdogo wangu Diamond Platnumz. Hivi muona wa Nigeria YouTube zao jinsi ambavyo zilivyo. Anasema hazina issue kabisa, ila ndo wana make pesa. Wanamuziki wa maana duniani wana streams kali Spotify, Apple Music huko na sio YouTube bwana. Anasema kwamba anachompendea Alikiba ni hapa tu. Anasema yeye huwa hapambani na mtu, ila watu ndo huwa wanapambana naye. Alikiba huwa anatoa hit alafu huyo anarudi zake kumtesa Amina Rikesh, then wasanii wengine ndo wanaanza kuhangaika na mziki aliotoa. Sasa kuna shabiki hapa bwana ambaye anajiita Mgodini Inc akaja akamwambia Mange Kimambi, tatizo unakosa kazi unaanza kufukunyua ya wenzako. Kumbuka wewe una mtoto mwenye umri sawa na Diamond Platnumz. Hizi mambo ungewaachia kina Kalima Story. Sasa hapo kashindana au kawaambia ukweli wanaoshindana naye. Diamond Platnumz alitoa alarm. Hao kina Alikiba walikuwa kimya. Baada ya kutoa nyimbo zake ndo nao wakaanza kutoa ili wapite na upepo. Badala yake wamepita na kimbunga. Anasema kwamba ila ushauri wangu tu, waacha kugombana na watoto. Jana Eliza, leo umeruka kwa Diamond Platnumz. Acha bwana, huu ni ushamba. Kwa hiyo huyo Mgodini Inc anamwambia Mange Kimambi kwamba aache kubishana na watoto wadogo kama kina Elizabeth Michael, kama kina Diamond Platnumz. Mange Kimambi akaja akasema, we hebu koma huko, tusizeeshane bwana. Huyo Diamond Platnumz ana miaka 30 na something. Anasema so ningemzaa nikiwa na miaka 10 au? Kwa sababu huyu Mgodini Inc anasema hivi wewe unashindana kabisa na watoto wadogo wenye umri sawa na watoto wako. Unaona bwana. So Mange Kimambi amesema mimi siwezi kumzaa Diamond Platnumz. Mimi na miaka 40. Diamond Platnumz ana miaka 30. Ningemzaa nikiwa na miaka 10. Huyu akaja akasema huko Nigeria yuko namba 1 pia. Ndio maana nataka huku ajikaze mbele ya ka audio, maana ikija video watasema anawabania. Huyu akaja akasema kwamba wakupe soda popote ulipo Mange Kimambi, nitakuja kukulipia. Kwa sababu kwamba dada wa taifa sema dada, utakuwa na kisima kirefu maana unatisha. Yakaja akasema kwamba Mgodini, alafu umesahau kuwa Diamond Platnumz ndo mwenye muziki wake. Kwa sababu kwamba Mgodini wewe shangaa tu kwenye mtandao wenzako wanaingiza pesa kwa kuwafuatilia watu. Mwingine pia akaja akasema wenzie wanajaza arena huko, yeye akakomaa na trending za YouTube, mtandao wa mwisho kwenye malipo bora. Anasema kwamba bora hata Harmonize amejinyamazia zake. So huyu hapa anasema kwamba wenzake wanajaza maarena huko duniani, kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido, wanapiga maarena huko, ma O2 Arena na maarena mengine makubwa duniani. Lakini yeye Diamond Platnumz yuko busy kukomaa na YouTube ambayo ndo mtandao unaoongoza kwa malipo ya chini. Huyu akaja akasema kwamba hivi Harmonize yupo eh? Anasema kwamba maana nimemsahau kabisa yani. Huyu akaja akasema kwamba yatapita tu, kwa sababu kwamba kuna siku aliandika huko Insta story eti anajaza viwanja vya kimataifa. Nikajiuliza kwa herufi kubwa, viwanja vya kimataifa? Anasema mbona sijamuona O2 Arena?
Huyu mwingine pia akaja akasema jamani, anateseka sana huyu. Akaja akasema kwamba oh, sawa but wana mrespect na haifanyi kwamba na haifanyi yeye kutokuwa king wa East Africa, sababu yeye kasema king wa East Africa kila anapotoa ngoma lazima ishike chati za Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda. Naambia ni msanii gani hapa East Africa ngoma zake akitoa huwa zinasimama trending East Africa nzima? Akaja akasema kwamba kila mtu anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Anasema kwamba hiyo YouTube unaoiponda ndo inafanya Diamond Platnumz kujulikana duniani kote. Kama kujaza arena ni rahisi, waende kina Akiba, Marioo na Harmonize wakajaze, sio rahisi kihivo. Yakaja akasema East Africa ndo nini bwana, tunataka waende duniani huko kama kina Rema, na sio kila siku kusema East Africa, East Africa, East Africa, East Africa gani wewe? Kwa sasa kwamba vipi Akiba naye pamoja na Marioo walijaza arena ipi? Yakaja akasema ukimtoa Burna Boy na Davido, nani mwingine anajaza uwanja huko Ulaya? Au ndo kufosi mambo? Hao kina Alikiba nao si waende wakajaze? Yakaja akasema huyo anayetaka akajaze arena kila siku mnamponda, mara anakopi, mara kiki, mara akiwa nominated kwenye matuzo ya Afrika mnawapigia kura wa Niger. Afu leo ndo mnataka aende akajaza arena? Mwambie Kiba akajaze arena kwanza. Yakaja akasema kwamba mnajuaga sana kupayuka. Anasema kama ni rahisi vile wakati hamumsapoti. Kama mnaonaga ni rahisi, si mwende na nyie jamani mkajaze hizo arena. Yakaja akasema da, makasiriko haya jamani, hadi sehemu ambayo mtu inamfanya akuajiri hata wewe unaiponda. Du, nyimbo yako iko chati ya wapi kwani vile? Haya, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.